Mastori yetu ya huku hapa mtaani kwetu wanaume zetu wanadhini sana tunayajua. Lakini huwezi kumfumania mume wako, huwezi kushindana na mume wako.
Huwezi kushindana na mwanamke.
Kwa sababu yeye anakwambia mimi natafuta riziki na kuletea wewe. Wewe tena unavumilia. Una muda hata kama unatafuta riziki na maana hata malazi ni yavumilie uniletee. Ndio nishasema mimi utulie nyumbani. Sasa hapa kwetu kama vile Uswahili kila mtu na shoga yake. Huwezi kukaa bila shoga. Na shoga yangu huyo kwa kweli wote tunafanya mchepuko. Lakini yule bibi kazidi. Mume wake anasafiri. Akisafiri baba yule akiaga akitoa msigino tu hapa. Bibi yule hayupo siku tatu siku nne. Ukimpa ushauri mwanzo kusema nitakula nina mchezo, nina kikoba, nina nini, na vikundi vya kina mama, sio vya nini aka. Basi sasa juzi alotukuta usiku, yani umbea unaongoza hadi wazee.
Mbea kuliko
Unataka kukuta mtu anaongea kainamisha kichwa chini sana anaongea na kishimo. Kumbe anampa mtu maneno. Lakini tushazoeana wenyewe kutiana umbea.
Ndio.
Sasa inavyoonekana hapa mtaani mtu kampigia simu ile mume wa mwenzetu kamwambia, mwenzio ukiondoka naye anaondoka. Baba yule asubuhi alivyokucha hapa huwa anasafiri. Akaambia mke wake, mimi naondoka leo. Mume ana mwanamke anamuuliza, mbona siku zote unaondoka Jumamosi? Sasa mimi na maana niondoke leo. Baba yule kaiba kichwa chake kasepa. Kumbe anamdanganya. Alivyosepa shoga yetu kama kawaida yake. Ana bwanake Chanika, mbeba matipa mchanga. Mimi dada nikamwambia ndugu yangu, mama wenyewe tunamuita Madevu. Maana baba ana mdevu sasa.
Huyo bwana huyo shoga.
Dada sasa kachongeshwa na pingo limezidi hapa chini. Lakini bado anampenda mpenzi wake mwenye devu. Mimi kama bana ndugu yangu leo kwa devu siendi. Ah, mimi naenda sasa niende sasa. Nikamwambia haya nenda.
Sasa ana ndevu kidevu tu kikubwa.
Mdevu umechongoka umekuwa hivi. Unajua binadamu kila mtu na umbile yake Mwenyezi Mungu alomuumba. Mwingine kamzidishia sana mapana. Asolo upande wa kidevu pana limekuwa upana pana mwingi, upana 60. Basi dada yangu. Bwana yule alivyoondoka, bibi yule kapika la kaka katuachia watoto kaondoka. Alivyoondoka mimi cha kushangaza kama mida saa 6 na mwana yule mume karudi. Kurudi shemeji naomba ulioyaona uache hapa hapa. Mie tena kimya. Kachukua simu anampigia mkewe. Halo. Kaika loudspeaker sasa tunasikia. Halo, uko wapi? Mama yule anamjibu niko nyumbani. Naomba niongee na watoto. Oh, siko nyumbani kwa Tazara. Sisi tunasikia wote pale majirani. Naomba ukae hapo hapo Tazara nakuja na pikipiki. Oh, siko Tazara, nipo Kariakoo. Sasa tena mtume leo amemkuta shoga yetu. Mimi tena baba nani? Shh. Leo natoa bichwa, leo nabakisha wiliwili. Sie tena mama mtihani.
Anatoa bichwa.
Asalo shingo natoa kiwiliwili, mimi bora niende jela. Na huku kwetu kama unavyojua kuchinjana jambo la kawaida. Mtu kukutia kinani cha kichogo kupoteza mawazo, usahau kumbukumbu jambo la kawaida. Basi mimi tena mama, mama leo miyangu leo miyangu tena shoga yangu kuna huku bibi yule kakwambia, oh mimi mume wangu niko hapo jirani narudi. Akaambia haya mimi niko huku. Nikajua upo upo basi utaka kumaliza mambo yako. Rudi niongee na wanangu, sasa tuko ndani dada, mtaa mzima umeingia zumzumzu kimya.
Sasa shoga yako kwa nini usige hata
We huyo mume wangu mwenyewe kaambia ukiloga uongo wako ukipigwa mesimu. Tagagaza bado utoke vumbi kama nitakugombezea sijui. Huyo alionekana ndani ananiambia usiseme, niseme ya nini? Mimi dada kimya. Kidogo dada shoga yangu anaingia getini anaimba.
Anaimba.
Halo, watu na nyota zetu kasa mtume leo kazi anayo. Maana huyu mume wake kwanza ukimwangalia kiuno chake kimeingia ndani kama kakomaa, kama mlima miogo huyo. Baba huyo anausa uchungu akikusalimia sikio useme mvua itanyesha. Haya unaanzaje kuongea maneno hayo kumwambia mkeo kaondoka kwa bwana tafuta kufa?
Ehe.
We mama Ndundu ngamba mwenzangu wewe nenda tu. Mama Ndundu kunijibu hivyo. Namwambia Mungu we. Mama ile sijajibu nasikia mtu nkaka mshika kwenye shingo. Kachukua bibi mpaka ndani. Mimi tena kaenda kwa mjumbe yani kutema kubwa. Sio tena tumetoka nasikizia ndani. Bwana yule kachukua panga, naomba ujieleze kama ilivyokuwa. Ulikwenda kwa nani? Eneo gani? Na bwana yukoje? Na umbile likoje? Sasa tena haya ni umbile. Na mnisikazi anaongea Kiingereza. Mnisikazi mara ngapi? Sasa tena bakubwa amemkuta shoga yetu. Shoga ile atatemeka katole mpanga kale kwa mtisha sio uwanjani. Sasa tena sema mwenzangu, sema hata kukuta sema mama. Sema mama mida yangu juzi likauliwa mwenzetu sema maana kulitokea tukio huku bondeni. Kweli situtokee tena lile.
Ndio.
Wewe ulongea tu baba paka mwataka aseme yote anayotaka yeye mwambie. Bibi anaanza kuifunguka sasa. Mimi na bwana mmoja mbeba tipa mchanga Chanika. Ehe, namba moja hiyo. Baba kana kitabu anaandika mbeba tipa Chanika. Taja umbile lake, mnene na ndevu pana. Mama Ndunduma anamwitaga madevu, ngasema mama kaniponza. Mimi nikajibu baba wewe samani, namwitaga madevu mkutana naye wapi? Mama samani naomba nje siongee. Bibi yule yuko ndani. Baba yule nakwambia panga kalishika kama vishingoni za bunduki. Sasa tena mama leo anauliwa. Angala moiskasi.
Hii kama mara nane. Mama, sio mke wangu tena, mara nane. Tena shoga yangu kunje tena mama leo amemkuta. Kasema mara nane, akasema mara mbili, sasa mara nane. Kasimama anaanza kumpa mara nane. Mwangalie makalio alivyokuwa foba. Kama mfuaji wa miaka miwili. Hey, baba yule baba anatetemeka. Hapa alipo ananuka dode. Dode sio ndo nini? Sasa le baba kichomponza. Anaambia pale panga lika mlangoni, ukiruka hapa sio mke wangu tena leo mpaka kesho kiama. Baba yule akatoka zake kaenda chooni. Sisi tunakimbia kimbia. Mama yule alipotokea mpaka tunavyoongea leo hii dada yangu, simu yake haipatikani, miguo ndani yule baba ana kazi ya kuifutia, mijombo kila siku ana kazi ya kuipiga mapanga, misufuria anaipasua uwanjani. Baba yule katamba alivyotemba, shoga yangu kakimbia. Ukiangalia maskini dada amejenga wenyewe wana kiwanja chao anamalizia kujenga, kakiacha.
Hata
Hajulikani, akipigwa simu hapokei mwenzangu. Yule bwana akasema mimi sikubali. Hatujakaa siku mbili tukaleta mwanamke mnene huyu. Yaani kiufupi sisi huku tukifumaniwaga ukimbie mwenyewe bila hata kupigwa. Na ulichochuma wewe tena tushauri bwana.
usirudi kufuata nguo wala kijiko.
Usirudi sababu wanaume huku dada yangu kama mimi mwanamume wangu alikuwa anihudumii. Nimeweka karibu miezi mitatu njaa imenizidi, yani nitafute wangu. Nimemtafuta wangu nimekaa naye ndani dada yangu tunalishana vidizi nasikia lango pa! Mama yule bwana alikuwa kavaa kipenzi hata alivyovaa zile nguo zote mimi hata nimeshangaa kavaa muda gani? Mimi ninakwambia ninatenge mwenzangu kavaa full na viatu juu. Kajiuliza alikuwa ameyayuka katoka nje. Mpaka sasa tufumania mwenyewe anamkimbiza yule mtu akasema, "He, walikuwa watatu wanavalishana, kumbe mmoja."
Kakimbia.
Shauri lako mimi na yule bwana mbio, mimi nimekimbilia mashariki mwenzangu kusini. Mama yule bwana anakimbizwa. Bwana yule kakimbia amekula na chenga pale uwanjani dada yangu mimi tena nimesasa Mungu naomba Mungu asiuane mimi naenda jela. Ya Mungu mengi imetokea huko. Upeo yule bwana akakimbia kivyake, ugomvi pale umekwisha. Yaani huku kufumaniana jambo la kawaida. Kanenda kwenye mivua ndo usiseme. Wanangoja ile mvua chochocho usiku umepoa vizuri baridi ile. Mtu amekaa huko mmeachana siku nyingi, anakumbuka penzi lako anaanza kuja kufumania.
Anakuja. Eh.
Na ndio maana huku kwetu mitandao yetu hatusogezi mpaka mwisho.
Eh.
Nataka bwana adumbukie mule anapanga mito. Avumilie mpaka saa 4 mchana mpaka yule mume aondoke leo. Yaani kama tunaonewa kimapenzi kwa kweli.
Kwa kweli mtu anaharibu mwenyewe.
Anakuacha, anakutelekeza shilingi 10 ya kupi. Anaondoka kisha hali ya hewa imebadilika nzuri, anakukumbuka basi haji kwa heri. Anajua kabisa kimvaa kama hichi bibi lazima nitamkuta na wake. Wakija dada milango yetu yenyewe unavyoona tege moja mlango uko wazi. Na huku wanaume huku nao sio wamejifunza kuvaa nguo. Mpo kitandani nguo kama mlivyozaliwa, kila shanga mwenzako kashavaa suruali na shati lake kabisa kamilifu, anaacha miatu mbio. Na wana mbio sipati kukwambia. Sababu huku hatupigwi wanawake tukifumaniwa, wanapigana wenyewe tu.
We.
Tunamshangaa wajuzi kuwa mtu, lakini sisi huku hapigwi mwanamke.
We.
Anapigwa yule mbaba alokuja kukufuata.
We.
Na wana mbio hizo mbio zao kukimbiza napo uwanjani. Sasa wewe walofumana mwenyewe unacheka. Ushaweka penzi lako kwenye sehemu iliyotulia dada yangu. Mko ndani mnaishana vipenzi moto moto. Unaweza kashikia jua limesha kwa dirisha dada yangu, vumbi la timka hapo kwenye mloka ndani vulu vululu mifeni yote chali, mkitoka mbio majirani. Wewe yeye baba ndo anakuja kwa mkwala hapo, unarudi nyumbani kwake. Ala kuwa ndani chinjili ya mbali. Basi nyie dada we. Na vyumba vyote vilivyobanana, maana vyumba kama store. Chumba kimoja kina midoo, chumba kina mijiko, basi ya mijiko dada hatari.